Kunyenyekea ni kutii mapenzi ya Mungu na ndio njia ya kuwa na uzima. Mithali 22 mstari wa 4. Mithali 22 mstari wa 4. Nitasoma. Nasema kwamba thawabu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sema thawabu ambayo ni kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu tunaotakiwa kuwa nao ni unyenyekevu katika kumcha Bwana. Sio unyenyekevu, yani unyenyekevu kunyenyekea tu kila kitu ambacho hata kama kwa mpagani kumnyenyekea tu, bali kwamba tunatakiwa kuwa wanyenyekevu. Kwa hiyo chochote ni sio kila kitu kukitii hata ambacho kipo kinyume na Mungu, bali ni kumtii Mungu. Sema thawabu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Unyenyekevu ndio sababu kubwa sana ya kuwa na uzima katikati ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunyenyekea kwa Mungu, kadri unavyozidi kunyenyekea, Mungu anakuona kwa jicho lake. Na ndo hawezi kukuacha hivi hivi, lazima atakupa uzima ndani yake.
Amen.
Haleluya.
Kweli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Napenda kujifunza sana kwa sababu tunaona kabisa kweli kweli ukinyenyekea kwa Mungu kweli kuna vitu ambavyo anakupatia. Mwanzoni kweli tulikuwa tumeokoka, lakini unyenyekevu wetu haukuwa sawa kabisa kwa Mungu. Hata tukawa tunapigwa sana magonjwa, lakini kwa sasa tumepata kaadabu hata kufanya ibada, kufanya maombi. Ndio maana hata kuna uzima ambao tunakuwa tunao juu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Amen. Point ya pili nimeandika kwamba kunyenyekea kutanipandisha thamani. Kunyenyekea kutanipandisha thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Point namba 2, kunyenyekea kutanipandisha thamani. Haleluya. Ukiwa mnyenyekevu hutabaki hapo hapo chini ulipo. Tunaona kabisa hata kwa mifano ya hata tuseme tuchukulie kule Mbeya, hata mtumishi Robert, yeye kweli ni mnyenyekevu sana sana sana, hata kwa macho yetu tunaona. Na kweli Mungu amempandisha thamani. Kila atakayemwona mtumishi Robert, yani kweli hata kuna watu watumishi wanashuhudia kwamba hata wakimuona tu, yani naona kuna heri fulani hata kuongea naye. Kwa hiyo kuna ile thamani ambayo Mungu amempandisha baada ya yeye kunyenyekea sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukinyenyekea sana mbele za Mungu, hatuwezi kushuka tukawa tupo huku chini tuliko, bali Mungu anatupandisha sana thamani. Tufungue Samueli wa pili 22 mstari 36. Samueli wa pili 22 36. Samueli wa pili 22 ule mstari wa 36. Ndio.
Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 36, Biblia inasema, nawe umenipa ngao ya wokovu wako na unyenyekevu wako umenikuza. Niendelee.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba nawe umenipa ngao ya wokovu wako na unyenyekevu wako umenikuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kunyenyekea mbele za Mungu kutatukuza. Kukuza ni kuwa juu, kukupandisha thamani, kutokuwa chini, kukuza. Yani sio kwamba utakuwa kimwili kwamba mwili wako utabadilika ghafla utakuwa mkubwa, ila utakukuza. Katikati ya kundi hutaonekana mnyonge, katikati ya kundi utaonekana juu kuliko wote. Kunyenyekea sio kitu kidogo ambacho yani kitakuweka chini, hapana. Kweli ukinyenyekea kiukweli kabisa, lazima utaonekana upo juu kuliko wengine wote.
Kabisa, kweli.
Hata kwa mifano iliyo hai kabisa, hata mwenye yani asilimia kubwa mwana kikosi kazi yule ambaye ameshika kweli imani kweli, anatii kweli maagizo, akiwa kwenye kundi la watu, hata ni wapagani, akiwa katikati pale miongoni mwa wale watu, hata akiongea jambo moja kulingana na unyenyekevu wake ulivyo, lazima ataonekana yupo juu sana. Hata dharauliwa kuonekana ni kama wale watu wa chini wengine, hapana. Hata akiongea neno moja tu, bado ataonekana yuko juu sana sana sana. Na hiyo ni kwa sababu ya nini? Ni kunyenyekea kwenye ibada, kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwa hiyo unyenyekevu utanipandisha thamani, utaniweka kuwa juu, sitakuwa chini kabisa. Haleluya.
Amen.
Amen. Pointi ya tatu nimeandika kwamba unyenyekevu utanipa kuheshimika na yeyote mahali popote. Unyenyekevu utanipa kuheshimika na yeyote mahali Popote. Pointi namba 3, unyenyekevu utanipa kuheshimika na yeyote mahali popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unyenyekevu utanipa kuheshimika na yeyote mahali popote. Unyenyekevu utanipa kuheshimika na yeyote mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Aliye tayari tufungue Mithali ile ile 29 mstari wa 23. Mithali 29 na ule mstari wa 23. Point inasema unyenyekevu utanipa kuheshimika na yeyote mahali popote. Ukiwa mnyenyekevu kweli utaheshimika sana. Utaheshimika, hutakuwa chini. Uwe kwenye kundi la watu, hasa kwenye misiba huku. Nenda wewe na unyenyekevu wako, ongea jambo la busara, jambo la unyenyekevu. Utaheshimika na ile kundi wote mwenyewe mpaka utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue ni Mithali 29 mstari wa 23.
Mithali sura 29 mstari wa 23, Biblia inasema kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kiburi cha mtu kitamshusha. Kweli mtu mwenye kiburi atashuka thamani kabisa, hata kwenye moyo wako tu. Yoyote yule akifanya kiburi, hata akufanyie wewe, hata kama huo ulimheshimu kiasi gani, ila akionyesha tu kiburi fulani, lazima thamani yake moyoni mwako itashuka. Hawezi kuwa na thamani tena kwenye moyo wako. Hata sisi tukifanya kiburi kwa Mungu, anatuagiza haya kupitia mtumishi wake Mbarikiwa kwamba fanyeni hiki hiki na hiki. Tukileta kiburi, utajishusha mwenyewe thamani kwa Mungu. Sisi binadamu wenzio tutakuchukulia kama ni mwenzetu, lakini yeye Mungu aliye juu, yeye anapaswa kuheshimiwa, anapaswa kunyenyekewa, lakini tukifanya kiburi, thamani yetu itashuka. Biblia inasema kwamba kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na roho ya unyenyekevu kwa Mungu na sisi na katikati yetu sisi wenyewe tutaheshimika sana. Nimechukua tu mfano kwamba tufanye unyenyekevu hata kwa watu hao wa nje ambao hata hawamjui Mungu. Onyesha unyenyekevu wako pale, nenda na busara yako. Uwe kweli umetoka kwenye maombi, hata kama hujaomba kwa wakati huu, ila tu ibada ambazo tunaifanya kila siku zinakuwa ni kinga sana hata ya kuongea sawa sawa hata kunakokuwa nje. Sio mpaka tu kabla hujaongea sijui misibani au kwenye kundi la watu mpaka ujichochee kwanza kwa wakati huu, hapana. Ila tu hiki kitendo cha kila siku kufanya ibada, hii inakuwa ni kinga kabisa hadi kokote huko umekwenda lazima utaongea sawa sawa, kwa sababu ni ibada za kila siku. Kwa hiyo ukiongea chochote kile kwa kutumia ile akili ya ibada na nguvu ya ibada, kweli kabisa lazima utashangaza. Hutaongea kwa namna ya kawaida, utaongea kwa namna ambayo wengine watakushangaa sana. Unyenyekevu wako utakufanya uwe juu, utakufanya uheshimike sana kwenye hilo kundi la watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Basi pointi yangu nyingine inasema kwamba unyenyekevu wangu utafanya huruma ya Mungu iwe juu yangu. Unyenyekevu wangu utafanya huruma ya Mungu iwe juu yangu. Unyenyekevu wangu au kunyenyekea kwangu kutafanya huruma ya Mungu iwe juu yangu wakati wa tufani. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu wangu utafanya huruma ya Mungu iwe juu yangu wakati wa tufani. Haleluya. Unyenyekevu wangu utafanya huruma ya Mungu iwe juu yangu wakati wa tufani. Unyenyekevu wangu utafanya huruma ya Mungu iwe juu yangu sana sana wakati wa tufani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa tufani ule wakati wa kupitia mambo ya kupitia kama hivyo, wakati ambao tunapitia katika kanisa, huu ni wakati ambao sio mwepesi hivyo, lakini unyenyekevu wetu kwa Mungu, bidii yetu kwa Mungu, vile ambavyo hatuachi kumtumainia Mungu hata katika magumu, basi kutatufanya huruma yake Mungu ionekane sana juu yetu wakati huu wa tufani. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukijifunza hata kwa baba yetu Mbarikiwa, unyenyekevu wake aliyokuwa nao kwa Mungu tokea zamani mpaka sasa, hata wakati wanaopitia bado Mungu anamshika sana sana. Asingekuwa Mungu baba, kama ni kufa basi angeshakufa muda mrefu kutokana na yale ambayo anayafanya, lakini unyenyekevu wake Mungu, basi huruma yake Mungu haimwachi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kama umeshaandika, unyenyekevu wangu utafanya huruma ya Mungu iwe juu yangu wakati wa tufani. Tufungue Sefania 2 mstari wa 3. Sefania 2 na ule mstari wa 3.
Sefania 2 mstari wa 3.
Tasoma Sefania sura ya 2 mstari wa 3, Biblia inasema, mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake, itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtajificha katika siku ya hasira ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia kabisa takatifu ya Mungu inasema kwamba ile Sefania 2 mstari wa 3 inasema mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Tumtafute Bwana wote ambao tumeamua kujinyenyekeza, tumtafute sana Mungu, maana huyu Mungu hawezi kutuacha kabisa wakati wa hasira yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujifunze sana hata kwa kina Lutu. Kweli hasira ya Bwana hata ilipokuja, Mungu alimwona Lutu akamwambia, Bwana huyu hawezi kumwangamiza. Hata alipoangamiza Sodoma na Gomora, basi yeye hakumwangamiza. Hata kwa huyu Nuhu, Mungu hakumwangamiza. Bali wale wengine waliangamia na maji, lakini unyenyekevu wake yeye kwa Mungu aliona hapana, siwezi kuangamiza hawa wote wakati kuna mmoja wangu pale. Akaamua yeye basi amfanye atengeneze nini safina ili aweze kujiokoa yeye na familia yake na wale watu ambao alikuwa amewachagua yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unyenyekevu wetu sisi kwa Mungu, basi tunyenyekee sana, tumtafute sana huyu Bwana. Mungu hawezi akatuacha tukaangamia wakati wa hasira yake. Bwana Yesu asifiwe. Pointi nimesema kwamba unyenyekevu wangu utanifanya huruma ya Mungu iwe juu yangu wakati wa tufani. Huruma ya Mungu itakuwa juu yangu sana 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 kulingana na maisha yangu. Mungu hawezi kuleta niangamie kifo cha ajabu wakati nilinyenyekea kwake. Lazima huruma ya Mungu itakuja sana kulingana na maisha yangu ambayo nimeishi huku nyuma. Bwana Yesu.